Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka sehemu mbalimbali, nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza Nipashe na taarifa kwamba wafanyibiashara wadogo wadogo wanaoagiza bidhaa kutoka nchi za kigeni sasa wanataka serikali iharakishe utekelezaji wa amri ya rais ya kutaka bidhaa zao zilizozuiliwa katika bohari la Embakasi ziachiliwe na wenyewe wakabidhiwe. Wafanyibiashara hao wanasema kwamba hatua ya rais ni afueni kwao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Enoch Sikolia.
Baada ya amri ya rais hapo jana, wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka ughaibuni wanasema sasa upo mwanga, gurudumu lao litaanza kusonga mbele. Rais Kenyatta aliamrisha kuachiliwa kwa bidhaa zilizokuwa zimezuiliwa katika bohari la mizigo la Embakasi.
Na biashara itarudi vile ilikuwa. Ndio na sisi tusaidie serikali kulipa kodi, kuajiri watu kazi.
The impact may not be actually very immediate, but we're trusting that through his intervention, things will start becoming better and better.
Kwa miezi sasa, wafanyabiashara wamekuwa wakitoa malalamishi yao, wengi wakidai biashara zao zimesambaratika na hata baadhi yao wakilazimika kufunga maduka.
Mizigo ikuje, tulipe ushuru,
Sikio la rais liliwafikia wikendi. Uhuru Kenyatta anataka mambo kubadilika na watu waliokuwa wakiwalaghai wafanyabiashara na serikali kutimuliwa.
Hawa ambao walikuwa wanajaribu kufanya hiyo biashara ya panya routes tuwaweke kando, tutumie watu ambao ni haki.
Kanini Kega, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu biashara, anatueleza kundi gani serikali inalenga.
Wale clearing agents ambao ni walaghai, wao wakileta bidhaa hapa kwa niaba ya wachuuzi, badala ya wao kusema kwamba bidhaa ama kuhakikisha kwamba bidhaa zitatokea katika bandari ya Mombasa ama hapa Nairobi, wanasema bidhaa ni za nje, ili hali bidhaa hizo ni za hapa.
Hajapatikana.
Na wakati anapofanya hiyo declaration ni kumaanisha kwamba ushuru hautalipwa kwa hizo bidhaa, manake vitu zinapopitia Kenya ulipi ushuru kama zinaenda nchi za nje.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.